Jana nikaona Diamond kaposti ana show Afrodome itafanyika Paris tarehe 7. Diamond atakuwa headliner Paris. Tarehe 7 atakuwepo Diamond Platinumz, Libianca, Kamo Mphela kutoka South Africa, Chaka Demus, Players, baadhi ya wasanii wengine wengi sana hapa. Hili ni tamasha kwa mara ya kwanza ndo linaenda kuanza. Inaitwa Afrodome Festival, inafanyika Paris. Lengo ni kwenda kuonyesha muziki wa Kiafrika, vyakula vya Kiafrika, utamaduni wa Kiafrika, sports, yani michezo ya Kiafrika, comedy za Kiafrika, yani in short unaenda kuonyesha kila kitu ambacho kinahusu Afrika. Ndio linaenda kufanyika kwa mara ya kwanza. Sasa linaanza tarehe 7 Juni na headliner kwenye hiyo tarehe 7 ni Diamond kutoka Tanzania. Kabla ya hiyo tamasha nimeona orodha ya wasanii watakwenda kutumbuiza Afro Nation Julai 9 mpaka 11 2025 Portugal. Hii ni Afro Nation ambao tunakumbuka miaka yote Diamond anaendaga. Of course inafanyika mara mbili, linafanyika Portugal, linakuja kufanyika na Marekani. Sasa katika hii listi ya Portugal awamu hii, headliner ni Burna Boy, Chris Brown, Davido, Tems, Booba, Mary J. Blige, alafu wakafuata wasanii wengine wengi. Innoss'B kutoka Congo atakuwepo. This time around Diamond hajakuwepo kwenye orodha. Diamond ndio mtu ambaye anaongoza, naweza nikasema ndio anaongoza kuperform tamasha la Afro Nation kuliko msanii yoyote kutoka Tanzania, labda na East Africa, labda na Fally. Ndio wasanii ambao wanaongoza kufanya show, kutumbuiza kwenye tamasha la Afro Nation kuliko msanii yoyote kutoka East Africa. Wameshawahi kwenda Sauti Sol wameperform, ameshawahi kwenda Vannessa Mdee wameperform. Hasa kutoka Tanzania wameenda wawili tu, Diamond na Vannessa Mdee, ambao wametumbuiza kwenye hilo tamasha. So msianze kulalamika Diamond kutokuwepo. Kuna wasanii wengi wakubwa sana hawapo kwenye ile tamasha. Kwa nini nasema hivyo? Nimeanza na hivyo. Nimeanza na hivyo kwa sababu tamasha linafanyika mara mbili, Marekani pamoja na Portugal. Ndio waanzilishi wa ile tamasha wenyewe wametafuta hizo location, labda ndio sehemu ambazo zipo za kibiashara zaidi. Sasa uwaga tunajua msanii asipo perform tamasha la kwanza labda linafanyika Ureno, huwa ana perform tamasha la pili linafanyika Marekani. Nchi gani? Sana sana Michigan. Hata Diamond sio kwamba hajaperform tamasha la kwanza ili kutoka Ureno. Hajaperform matamasha kadhaa kutoka Ureno. Ila matamasha Marekani kasha perform. Kwa hiyo kuna mwaka hakuperform Ureno, I think ni mwaka juzi. Halafu akaenda kuperform Marekani. So maana yake ni matamasha yanafanyika mara mbili. Kama anafanyika mara mbili, maana yake usipo perform sehemu ya kwanza, sehemu ya pili utaperform. Kwa mfano, sasa hivi ataperform Burna Boy, Chris Brown, Davido, Tems, Mary J. Blige, Innoss'B na akina Jodo na wasanii wengine. Maana yake ni kwamba tamasha litakalofanyika Marekani tuna uwezo wa kumuona WIZKID, Rema, Ayra Starr, Tyla, Diamond Platinumz, Asake, ambao tuna uhakika kwa sababu tamasha linafanyika siku tatu. Kwa maana yake ni kwamba la Marekani inawezekana Diamond akawepo, inawezekana WIZKID atakuwepo, inawezekana Asake atakuwepo. Of course, hili ndio tamasha kubwa sasa hivi ambalo linajumuisha wasanii wengi wa Kiafrika na target kuwatangaza wasanii wa Kiafrika mbele kimataifa. Kwa mfano ukiangalia hapa wasanii kutoka Marekani wakubwa wawili tu, Chris Brown pamoja na Mary J. Blige. Si ndio? Mary J. Blige. So maana yake ni kwamba hili ni tamasha limelenga Waafrika zaidi. Afro Nation kwa ajili ya Kiafrika. So maana yake ni kwamba Diamond, WIZKID, Asake, Rema, Ayra Starr, Tyla, tamasha litakalofanyika Marekani watatumbuiza. Na hiki lazima ije kwa wasanii wetu wa Tanzania. Hiki lazima tuwakumbushe. Na mimi yoga nawakumbusha wenzetu. Bro, tumeshachoka. Wasanii wengine tumechoka ndugu zangu. Kwa nini kila siku yeye? Juzi nilifanya interview na Harmonize. Kaongea vitu vingi sana Harmonize wakati anafanya naye interview. Kaeleza, of course kaeleza vizuri tu namna wenzetu walivyokuwa na nafasi huko mbele. Lakini why huyu mmoja aende? Ingekuwa hakuna mtu yote kaenda, mimi ningekubaliana na Harmonize. Huyu katumia mbinu gani? Hilo ni swali ambalo wewe lazima, kama huyu kaweza, manake hata wewe unaweza. Kwani Diamond anaimba Kiingereza, Harmonize anasema lugha. Mimi niulize swali moja, kati ya Harmonize na Diamond, nani anaimba Kiingereza? Utagundua kwamba Harmonize ndo anaimba Kiingereza. Huyu haimbi Kiingereza. Why?
Hatuwezi kuacha kuwalaumu ndugu zangu. Kwa nini huyu kila mwaka? We are tired bro. Tunahitaji kuona msanii mwingine pia anaenda huko. Na mtu atakuja kusema Diamond angetakiwa usaidie. Yeye alisaidiwa vipi? Maana yake kama aliweza na mwingine anaweza. Sasa kila mwaka ni Diamond. Yaani ukitaja international Diamond, hata yani mpaka nahisi hata mataifa mengine nahisi labda Tanzania hakuna wasanii. Yaani mimi na uhakika kabisa kuna mataifa huko ukiuliza utauliza tu, kwani Tanzania kunaga wasanii wengine jamani? Kwa sababu always ni msanii mmoja. Always ni yeye tu, yeye tu, yeye tu. Je, hao wengine mnafanya nini? Nyie hamna, hamdeserve, hamna hiyo quality. Kama yeye aliweza, nyie mnashindwaje? Management ni watu ambao wanatakiwa kutafuta madili, channel, connection kwa wasanii wao. Lakini ukija kuangalia huyu, inawezekana kilichomsaidia ni management pia. Watu wanatafutaje connection? Sio Diamond. Yaani mafanikio ya Diamond kuwa pale, sisi tunamuappreciate sana yeye, lakini kuna watu, kuna Sallam SK. Mimi huwezi kuniambia msanii amfuate Sallam SK ampe connection, wafanye biashara. Salamu anapenda pesa. Hakuna mtu wote hapendi hela. Kama anapenda pesa, akiona kuna tobo kwa msanii fulani, ana uwezo wa kumshika. Je, msanii wewe ulishawahi kumfuata? Hilo ni jambo ambalo lazima sisi tujifunze. Tusianze kulalamika lugha. Ho, language barrier, language barrier. Diamond anaimba Kiingereza. Kwa nini yeye anapata madili? Kwa nini anaperform Paris na nyimbo zake Kiswahili? Kwa nini anaenda kuperform Afro Nation na nyimbo zake Kiswahili? Unaponieleza mimi language barrier, nitakupa mfano. Bwana Diamond anaimba Kiswahili na anaenda. Yaani leo hatuna watu sahihi ambao wana uwezo wa kuandika email wakatuma Afro Nation, tunaomba nafasi kwa msanii wetu, tunawapa nyimbo zake hizi hapa aje perform. Wasanii wanaenda kuperform huko kwenye hiyo Afro Dome Festival wa kawaida mno. Yaani mimi huwezi kuniambia eti kisa lugha, na wakati sisi tuna msanii wetu anaenda anaimba Kiswahili. Na haya matamasha kuna wasanii wanaenda wa kawaida sana, ambao leo huwezi kumkompea na Harmonize. Huyo msanii anaenda, yeye mwenyewe anaitamani collab na Harmonize, anatamani collab na Ray Vanny, anatamani collab na Ally Kiba, lakini still wanaenda. Why? Why bro? Na nyimbo zao hatuzijui. Bro, hakuna mtu amjui Harmonize Africa hapa. Uongo. Kama unafuatilia muziki, mimi itakuwa ni uongo useme Harmonize hajulikani. Kama unafuatilia muziki, uongo useme Ally Kiba hajulikani. Kama unafuatilia muziki, uongo useme Ray Vanny hajulikani. Lakini mna watu sahihi ambao wana uwezo wa kuwatafutia connection. Kwa mfano, tamasha la Afro Nation Marekani bado msanii unaweza ukatafuta nafasi, unaenda kuperform free, kujitangaza kwa ajili ya kutafuta connection. Nyie mnafanya nini? Hivyo ni vitu ambavyo ni kujiongeza. Msanii unaenda kuperform tu, kuimba nyimbo zako tu. Kuna wasanii wana perform wa kawaida sana kuliko brand zenu. Kwa nini mtu mmoja kila siku? Tukizungumza mtasema hatuwapendi wasanii wengine. Tukizungumza mtasema si namzungumzia Diamond, yani nampongeza Diamond, nampendelea Diamond. Haiwezekani. Haiwezekani tuangalie wasanii wamelala hivi. Mimi katika mtu sina doubt kabisa. Ray Vanny, you have that chance. Una uwezo wa kuandika email kwa sababu wewe tayari huko na watu. Ukaperform hata Afro Nation ya Marekani. You have that chance bro. At least kuna mwanga kwa Ray Vanny. Yaani hata Ray Vanny leo akienda hakuna mtu anaweza kakataa. Hata akiandika email. So unataka mimi ni wapraise kwenye nini? Tuzungumze ukweli. Inaboa. Kila mwaka tunazungumza msanii mmoja anatoka bro. Inaboa. Nyie mnafanya nini? Je, Diamond anaimba Kifaransa? Anaimba Kiingereza? Anaimba Kireno? Anaimba Kiarabu? Anaimba lugha gani? Mbona anaenda? Mbona Ray Vanny alikuwa anaenda tetema ya Kiswahili? Huwezi kupata hizi connection bila wewe kujipendekeza pendekeza. Yaani bila kuwatafuta, kuwasumbua mtu ambaye ana akili, ana uwezo wa kujieleza, akamuelezea msanii wake vizuri, amefanya show huku, ana tuzo hizi, amefanya collab na msanii fulani, kafanya hiki. Yes, lazima ueleze vitu vyote. Je, una mtu ambaye ana uwezo wa kukaa akakuandikia email kamuorodhesha msanii wake, akawatumia Afro Nation na matamasha mengine, ukapata nafasi ya kuperform? Unaye? Swali hilo, una mtu wa vile? So huwezi kutoboa wewe ukiangalia issue ni language barrier bwana. Issue ni wakati wenzako wanaimba Kiswahili kama wewe wanatusua, wewe unang'ang'ania language barrier. So big shout out sana Diamond Platinumz. Mimi kiukweli sina doubt na wewe bro. Yaani mimi kwenye swala la kimataifa, mimi Diamond sina doubt naye kabisa. Yaani lazima tena tumpongeze. Sisi ndio tukae tumsifie.
Mataifa mengine hata kama wakisema sisi hatuna wasanii wengine, sawa. Kama wewe upo unatosha bro. Nenda kafanye kazi. Ally Kiba alikuwa anaenda kuperform Ulaya, Marekani, alikuwa anaimba Kiswahili. Tena ndo wanaambiwa msanii ambaye anaongoza kufanya show nje. Yaani ukitaja msanii aliyotoka nje ya mipaka ya Tanzania ni Ally Kiba. Je, nyimbo zake za Kiingereza kwa nini alikuwa anatoka? Hilo ni swali pia. Rayvanny kaenda mpaka Grammy. Kaimba Kiingereza Rayvanny? Kaimba Kiingereza Tetema? Maluma tena inawezekana hata Kiingereza anakijua kwa shida. Lakini Maluma aliipenda Tetema na imeimba Kiswahili. So vitu vingine tu, quality ya kimuziki ndio inatubeba. Kuwa na watu sahihi wana uwezo wa kukupambania. Simple.